Tuko tunaongea, nilisema ni maombi ya kuvuka pamoja na Bwana ili kumiliki mahali pako, si ndio? Sasa jana niliongea kwamba kuna sehemu au miji inaweza fungwa kwa ajili ya mtu, si ndio? Na leo nataka tuendelee kipengele kingine, kwamba ninataka tusome Biblia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza na kuendelea. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini pia baadaye tutasoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 17, nitawaambia ni mstari wa ngapi ambao kila mtu nafikiri nilimpa kazi ya kuisoma Jumatatu kwa wale waliokuwepo Jumapili. Tuanze na Ayubu 3, twende kazi.
Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Wingu na likae juu yake. Chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitiishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe, na waulaani au waulanio mchana, au walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate.
Amen. Ishia pale. Haleluya. Niko naongelea kuvuka kutoka eneo moja kwenda mahali pako. Sawa? Tunasoma, tunamuona Ayubu. Biblia inasema siku hiyo akafungua kinywa na akaanza kulaani siku aliyozaliwa. Siku zote kuna mabaya yanakuja kwa sababu mtu mwenyewe amesababisha, na kuna mabaya yanakuja kwa sababu watu wengine wameyasababisha. Tunaelewana vizuri? Tunaposema utoke uende uvuke uende mahali pako, ina maana kuna level uko nayo ambayo yamkini hiyo level si yako, lakini wewe ndio umesababisha uwe hapo. Sio Mungu wala sio shetani wala sio mchawi, ni wewe mwenyewe. Mfano Ayubu, haya maneno ya laana alikuwa anatamka hapa, ina maana kibaki na hii laana sio Mungu amesababisha, ila ni yeye, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alifungua kinywa anailani siku yake ya kuzaliwa. Umenielewa vizuri? Sasa kuna watu ambao ili shetani akufunge usiende kwenye level yako ama mahali pako pa baraka, anaweza ruhusu magumu yapite ili ufungue kinywa chako mwenyewe na utamke mabaya yanayokuhusu mwenyewe, na anakufungia kupitia maneno yako mwenyewe. Sijui kama naeleweka vizuri. Okay, labda nianzie hapa. Kwenye ulimwengu wa kiroho, viumbe vyote ambao viliumbwa na Mungu na ulimwengu wa kimwili, viumbe vyote ambavyo viliumbwa na Mungu akiwepo na mwanadamu, hakuna kiumbe chenye nguvu ya kutamka neno linalotekelezeka kwenye ulimwengu wa kiroho zaidi ya mwanadamu. Tumeelewana vizuri? Yaani mwanadamu ndio anaweza tamka kitu ambacho Mungu anaweza tekeleza au shetani anaweza tekeleza. Tunaelewana Kiswahili? Okay, kuna wengine wanaweza usinielewe haraka. Mungu alishaumba kila kitu. Kila kitu vyote alishamaliza kufanya nini? Kuumba. Na wewe mpaka unaingia tumboni kwa mama yako, sawa? Kabla ya baba yako na mama yako kukutana, uliumbwa kwanza, kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Umeelewa? Uliumbwa kwanza. Baada ya Mungu kukudesign wewe mbinguni, ndio anatafuta hii design hii Matilio yake duniani naipata wapi na wapi? Anakuta kuna mama mmoja Msukuma na jamaa mwingine Mfipa, sawa? Wanakutana, haijalishi watakubaliana ama hawatakubaliana, lakini wewe uliyekusudiwa na Mungu utatokea kupitia hizo mbegu mbili. Sijui kama naeleweka vizuri. Ndio maana kuna watu leo mtu anabakwa anashika nini? Mimba. Ndio inaweza kuwa ni makusudi ya shetani udhalilike, lakini anayeumba huyo mtu ndani ya mtumbo lako sio shetani, ni Mungu. Tunaelewana vizuri? Inaweza kuwa ni mpango wa kuzimu maisha yako yafanye nini? Yaharibike. Lakini anayetengeneza huyo mtoto ndani ya tumbo ni nani? Ni Mungu. Na baada yule mtoto tumboni kuingia, mtoto ule kuingia tumboni, ndio shetani anaweza sasa tumia mwanadamu yule, baba au mama, ili kutamka maneno ama kuingiza nguvu mpya ndani ya hiyo mimba, ili ile mimba iharibikie tumboni. Kuharibikia siongelee kutoka, sawa? Yaani kuingiza tabia ama roho ndani ya yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama, inaingia kulingana na maneno ya hao watu wawili wanayoongea ama kulingana na roho zilizo ndani ya hao watu wawili. Ile roho itamsukuma kutamka kitu ambacho yule mtoto akiwa tumboni atakisikia na anakuja kukiishi. Sasa leo hii kuna mtu ambaye uko hapa, unaweza kulizaliwa kwa bahati mbaya. Mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya ni yule mama alikuwa amepanga kushika mimba lakini akashika, ila umezaliwa. Sawa? Sasa wewe unaweza kuwa ulizaliwa baba au mama hawakukupanga kukuzaa. Wakati mama ameshika mimba, huwezi jua alitamka maneno ya aina gani baada ya kujitambua ni mjamzito. Huwezi tambua baba baada ya kugundua mke wake mjamzito alitamka maneno gani. Huwezi kujua mwanaume aliyemzalisha mama yako, yamkini mama yako alikuwa mwanafunzi, baada ya kugundua yule mwanamke na ujauzito nini alitamka. Huwezi jua, yamkini kipindi hicho ilikuwa ni kipindi ambacho kuna wengine wamezaliwa hapa, mama zao walikuwa ni wanajiuza, samani kwa kusema hiyo, lakini ndio ukatokea. Na sometimes baada ya wewe mimba kutungwa ndio mama akaacha hiyo tabia. Tumeelewana vizuri? Lakini huwezi jua nini kilitamkwa. Ndio maana leo kuna watu wengine hata baba zao hawajui, lakini upo ila una baba. Tumeelewana vizuri? Sasa yale maneno yanayotamkwa, aidha uko mimba au umezaliwa, yana nguvu ya kukufunga kwenye eneo moja. Mfano, zamani tulikuwa tunakuwa, kuna mtoto mwingine ni mkorofi, mwingine ni mtulivu, si ndio? Mwingine mwizi, mwingine ana vya kwake, sawa? Unakuta mama anakuambia wewe, hey, tuone hautakaa ufike mbali. Tumeelewana? Hilo neno linakufunga. Linafanyaje? Linakufunga. Anayesimamia lile neno ni shetani, kwa sababu ni neno baya. Lakini huyu shetani ili atokee kusimamia hilo neno lisitimie kwako, anakuangalia kwanza, wewe ni nani, una faida gani? Kwa kama mama amesema tuone wewe hautakaa ukae na hela, kama capacity ya kuingiza pesa kwako iko kubwa, shetani anashikilia hilo neno. Ile nguvu utakapofika ile miaka ya kushika hela nyingi, ile nguvu ya kushika pesa nyingi, yeye ndo anaikamata. Na wakati hizo pesa zikitaka kuja, wanalisimamia andiko, neno. Kuna mtu alitamka haruhusiwi kushika pesa, so tuna uhalali wa kunyang'anya pesa yake. Kwa hiyo tukisema tunavunja mipaka, kuna mengine ni mipaka ambao wazazi waliyatamka maishani mwako na wewe haujui. Mwingine tu kwa sababu tu alikubeba ujauzito akajikuta umezaliwa wa kike na yeye alikuwa tarajia azae wa kiume, akanungunika moyoni akasema, Mungu kweli umeamua kunipa huyu, lakini basi tu kwa sababu tu ni wewe ndio umeamua, haya basi tu. Umeelewa? Yaani hakukupokea kwa moyo wa ukunjufu. So shetani anakuwa anakusulubisha kwa sababu mama hakuwa na furaha ya kukuzaa, mama hakuwa na furaha ya kukuona, baba hakuwa na furaha ya kukuona duniani. Hiyo nguvu ya unyonge walioipata siku ya kwanza wakati wanakuona, ndio hiyo hiyo nguvu adui anaweza kuisimamia mpaka unazeeka. Nani anaanza kunielewa mpaka hapa? Mwingine amebebeshwa mimba shuleni, mwanaume akatoroka, anasema jinsi umenibebesha mimi mimba hivi ukanitoroka, hautakaa uzae watoto watakaosoma. Mwanamke amefanya nini?
Ametamka, baba yako ametamkiwa. Baada ya hapo baba hawezi kuja kukuambia. Alizalishaga saa zingine mtoto hata hayuko hapa Tanzania, yuko kwingine. Lakini baba akaja akaoa mama. Baba alishatamkiwa watoto wake hawatakaa waende wapi? Shule. Jinsi aliachisha mtu nani? Shule. Unanielewa? Wewe umezaliwa na huyo baba ambaye watoto wake walishalaaniwa kabla hajaoa, kabla hajatungisha mimba mtu, lakini alishaambiwa uzao wake hautakiwi kufanya nini? Kuzaa. Hawatakiwi kusoma. Wewe unazaliwa kwenye hiyo generation, kwenye huyo kizazi cha huyo mzee, unajikuta unataka kwenda shule, shule haziendi. Ama wewe ndo mama saa hii, umenielewa? Peleka watoto shule, watoto hawana akili. Unajiuliza, mbona baba yake alisoma? Hii roho inatoka wapi? Mbona mimi nilisoma? Roho inatoka wapi? Kumbe inatoka kwa mtu mmoja alitamka, jinsi umeniachisha mimi shule, watoto wako hawatakaa wasome. Ni kifungo kile. Kwa unazaa watoto ambao wako chini ya laana ya mtu ambaye hajulikani hata jina. Na kwa sababu wengi huwa wanapuuzia. Alitamka yule mchungaji, achana na yeye bwana, huyo hana lolote. Anaweza kuwa hana nguvu ya kiungu ndani yake, lakini miungu iliyokuwepo karibu ina uwezo wa kusimamia yale maneno, na mtu akajikuta yuko kwenye level moja hawezi kuvuka. Peleka watoto shule mwisho form 4, peleka watoto shule mwisho form 2, peleka watoto shule mwisho la 7, ng'ang'ana na fimbo, tuition, kila kitu, mtoto anatoka zero. Unajiuliza nimekosea wapi? Kumbe kuna kamtu kalisimamaga kamemfunga level ya elimu ya watoto wenu. So tunaposema ni maombi ya kuvuka na Bwana, mimi haijalishi waliongea usingizini, waliongea kwenye ndoto, waliongea wakiwa hawakujui, waliongea msituni, tunachojua tukimpokea Yesu lazima ya kale yapite, mapya yazaliwe. So tunataka tuvunje hayo maagano na hizo nguvu zilizotamka ukae kwenye hiyo level zivunjike, utoke hapo uende mahali pako ambapo Mungu amepakusudia. Kuna mtu anaweza asinielewe haraka. Halo? Lakini ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 utapata majibu. Haleluya. Utapata nini? Majibu. Uelewe nguvu ya maneno. Haleluya. Hawa watoto ambao anasema uzao wako utakaa wapi? Utumwani. Ibrahimu akazaa Isaka pamoja na Ishmaeli. Haleluya. Na wengine waliandikwa majina lakini hata hawana faida duniani. Sawa? Huyu Isaka naye akazaa watoto. Sawa? Kazaa watoto wengine ambao hata hawana faida duniani, hawana soko sana. Lakini kuna mwenye soko anaitwa Yakobo. Anaitwa nani? Tunaanza hapa. Si uzao wa Ibrahimu ndio utakao utumwani? Eh? Isaka hakwenda utumwani wala hakutumikishwa na umbwa yeyote. Unajua hiyo? Eh? Mjukuu wa Ibrahimu ambaye ni Yakobo hakwenda utumwani wala hakutumikishwa na shetani yoyote. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Yakobo huyu huyu, sawa, amezaa watoto wengi, lakini mwenye historia kubwa anaitwa nani? Yusufu, ambaye tumemsoma hapa. Yusufu huyu maisha yake yote yeye ndo alikuwa angalau anaka kuonja namna ya kutumikia watu. Sawa? Aliuzwa kwenda utumwani. Na Biblia inasema aliuzwa kwenda wapi? Utumwani. Mahali alipoenda kutumikia watu kuna mtu anaitwa Potifa. Alipofika huku Potifa akamfanya bosi. Hasa huyo ni mtumwa ama ni nani? Maana Biblia inasema Yusufu alipewa mamlaka juu ya vitu vyote vya Potifa isipokuwa mke wake. Ila mali zingine zote zilikuwa chini yake, mifugo, kila kitu. Sasa nakuuliza, huyu kweli mkimweka kwenye level ya watumwa ni mtumwa? Eh? Sio mtumwa huyu. Haleluya. Akaja akasingiziwa kesi, kapelekwa jela. Kafika jela akafanywa kuwa bosi tena, msimamizi wa wafungwa. Tumeelewana vizuri? Huyu ni mtumwa. Huyu ni mtu anayepitia kipindi kigumu, lakini sio mtumwa. Tumeelewana? Kafika hapo baada ya kutafsiri ndoto ya Farao, Lengo tu nataka nikwambie uelewe nguvu ya neno inaweza dumu kizazi hadi kizazi. Sawa? Tunaweza sema leo hii vunja nguvu ya maneno au vunja roho inayoishi ndani yako kupitia maneno uliyotamkiwa na watu wa familia. Wewe unakalili tu mama yako mzazi na baba yako mzazi. Kumbe neno linalokutesa linatoka kwa bibi wa bibi yako huko, ndio linakufanya wewe unateseka leo. Lilitamkwa kipindi hauko duniani, wala Mungu hajaplani kukuumba. Sijui kama naeleweka vizuri. Halo? Sasa Yusufu ameenda kwa Farao, mwisho wa siku amekaa, ameenda mwisho amekuwa waziri, maisha yanaendelea, njaa ikatokea. Ili kuhakikisha hii njaa haikutokea kwa sababu nitakuwa itokee. Njaa ilikuwa inatokea ili neno la kwamba uzao wa Yakobo wa Ibrahimu lazima waende kwenye nchi ya utumwa liweze kutimia. Kwa hiyo mtu anaweza kukutamkia kwamba kwenye familia yenu ninyi mtakuwa maskini. Kwa hiyo kama hiyo roho ya umaskini ipo, maana yake ujue kwamba kuna level waliokuwekea. Kuna maskini ambao hawakosagi chakula, sawa? Lakini kuna maskini ambao maisha yao ni kama mabosi na wanawafanya kazi nyumbani na wamewaajiri, lakini ni maskini na wanawalipa watu mishahara, ila ni nani? Maskini. Si umeelewa vizuri? Kuna wengine ni maskini lakini ni waziri, ila maskini. Tutaelewana tu mbele, sawa? Jamaa anatoka, tunaendelea hapa. Isaka hakuwa mtumwa, lakini Ibrahimu aliambiwa uzao utakuwa nini? Mtumwa. Yakobo sio mtumwa. Yusufu huyu na yeye hakuwa nini? Mtumwa. Maana kwenye nchi ya Misri pamoja na kupitia machangamoto alikuja kuwa waziri mkuu. Waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa serikali, ndio mtawala, ndio bosi, anatembelea sekta zote. Tumeelewana vizuri? Hakuwa nani? Mtawala. Lakini Yusufu huyu kwa kujua anasaidia ndugu zake kwamba mkuja huku ndo kuna chakula, kumbe anawapeleka utumwani pasipo ye kujua. Siamini kama Yusufu angekuwa anajua kwamba hawa watu nikiwaleta huku, Farao ambaye namheshimu mimi na ananiheshimu mimi akifa, hawa watu watageuka kuwa watumwa. Asingesubutu. Angenunua chakula, angeiba hata chakula kwenye nchi, bora afungwe ili nchi yake ibaki kuwa salama. Lakini kwa sababu alikuwa hajui, akafanya hili tendo kwamba mzee, njoo wewe, njoo na watoto. Ndio umeona pale Yakobo alipofika tena akambariki na Farao vizuri. Sawa? Farao wa watu akakuishi na baraka za Bwana kwa sababu amewakaribisha kwenye nchi. Lakini pamoja na kubarikiwa, wakaingia ndani ya laana ya utumwa ambayo alitamkiwa nani? Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anatamkiwa, Yakobo hakuwepo. Wakati Ibrahimu anatamkiwa, Isaka naye hakuwepo. Wakati Ibrahimu anatamkiwa, huyu Yusufu naye hafanyi nini? Hakuwepo. Tumeelewana vizuri? Lakini njia inatengenezwa ili kuhakikisha wanakuja kuwa kwenye utumwa. Kuna watu huko hapa, babu wa babu yako wa babu yako alisemaga kwamba kwetu sisi lazima kuwe kuna watu wanaenzi mizimu. Umeelewa vizuri? So wewe unazaliwa na nyota ya kucommunicate kwenye ulimwengu wa kiroho. Una vipawa vya kuongea kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio wewe mizimu itakufuata leo. Unashangaa, mimi uganga unatokea wapi? Mizimu ya kiganga inanifuatia wapi? Kwa nini? Nimeanzia wapi? Kumbe hujui. Hujui kwa nini? Kwa baba yako. Baba yako alizaliwa kwenye uzao wake wa mama yake wala wa baba yake hakukutokea mtu mwenye uwezo wa kucommunicate kwenye ulimwengu wa kiroho, mwenye uwezo wa kuongea kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Babu yako hakuna mtoto aliyezaliwa mwenye uwezo wa kuongea nini? Kiroho. Sawa? Babu wa baba yako au wa mama yako hakuna mtu aliyezaliwa kwenye kizazi chao kile mwenye uwezo wa kuongea kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Sasa mama yako ndo amezaa na mmoja wa watu aliyezaa ni wewe. Alafu Mungu aliweka kipawa na neema ya kuongea kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Sasa ile nguvu ya kucommunicate kwenye ulimwengu wa kiroho, ile mizimu iliyoambiwaga kwenye familia hii lazima kutokea watu ambao ni waganga wa kienyeji ama ni wachawi, inaamka kwa sababu kuna mtu aliyetokea. Sio kama tunaelewana vizuri.
Kilichosababisha hawa watu washindwe kwenda utumwani haraka haraka ni kwa sababu Isaka hakuwa na neema ya kuwa kiongozi wala kuongoza watu. Yeye alikuwa na neema ya kutoa sadaka na kuongoza watu wa familia. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri hapa. Akazaa Yakobo. Yakobo yeye alikuwa na neema ya kuiba baraka za wenzie na kuchunga mifugo na ifugike na iwe mingi, lakini neema ya kuwa kiongozi wa kuongoza nchi, tena nchi ya wageni, haipo. Tumeelewana? Huyu naye amezaa mtoto Yusufu, sasa ndo katoto kadogo, akamwambia mzee, nimeota ndoto. Watu wananiambia, akasema huyu ni kiongozi huyu. Biblia inasema akahifadhi ile neno wapi? Moyoni. Huyu aliyezaliwa mwenye nyota ya kuongoza, ndio neno likainuka sasa. Huyu ndiye atakayepeleka watu wapi? Utumwani. Namaanisha hivi, unaweza kwenye familia kulitamkwa kwamba kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu sisi hakuna watu kusoma. Kwenda wapi? Mbali. Aliyetamkiwa ni babu wa babu yako huko zamani. Sawa? Yamkini aliingia maagano kwenye mizimu ye mwenyewe. Sawa? Kazaa kitoto cha kwanza vimekataa. Watoto wa babu wamekataa. Babu na nini vimekataa. Vichwa vyote wamezaliwa tu, maisha yao yote level yao mwisho la 4, level yao mwisho la 5. Ni ulimwengu wa kiroho uliwaumba hivyo, Mungu alimuumba hivyo. Kisha wewe sasa ndo unachomoka, umetoka kwenye hiyo mtiririko wa hiyo familia, lakini wewe sasa mbegu yako imeboreshwa, imekaangwa, ikapambwa, kwamba sasa wewe ndio wa kuleta degree nyumbani, mizimu itaamka na wewe. Nana nanielewa kidogo? Kwa hiyo tunapoongelea kuvunja, kuondoka sehemu ambayo umefungiwa, usizani kwamba huko tu tunaongea ongea tu, tuko tunavunja historia. Yusufu anasema hivi, nina miaka 140 na ngapi, lakini sina mwaka wa furaha. Sina mwaka wa nini? Miaka yangu ya kutembea duniani, miaka ya amani na furaha haihesabiki, haipo, ila miaka ya kuteseka kwa tabu na shida na dhiki ni miaka 140 na. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Ina maana pamoja na yote alikuwa waziri mkuu, watu wote tunamsifu, lakini kuna malengo Yusufu alikuwa nayo ila hakuyaona. Kwa nini? Kuna vikwazo vilikuwa vinakuja ndani yake, pamoja na kwamba alifikia. Kilichomsababisha afike ni ile neema ambayo watu walikuwa wanatoa sadaka. Umeelewa vizuri? Ijapo hakuwa mtumwa halisi wa kuokota matofali, hakuwa mtumwa wa kufyatua matofali, wala wa kubeba kuni, wala wa kwenda shambani, lakini ndani ya moyo hakukuwa salama. Tumeelewana vizuri? Ndio wale watu, kuna vitu maishani mwako unataka kuvimiliki, lakini ndani ya moyo wako hauna furaha, hauna amani. Ndio unafanya biashara lakini huna furaha. Kinachosababisha unakosa furaha kwenye kitu unachokifanya na kinakupa faida kwa wakati huo, si kile unachokifanya, bali ni malengo na hatima. Umeumbwa kuwa nani? Kwa moja ya dalili ya kujua kwamba upo kwenye level isiyo yako ni kufanya vitu hata kama ni vya maendeleo, lakini ndani ya moyo huna amani. Maana yake kuna level unatakiwa ufike, ndio amani itakaa kwenye moyo wako. Dalili ya pili ya kujua sehemu ulipo sio yako, lazima upambane uende sehemu nyingine, ni kwenye kutokuridhika. Nikisema kutokuridhika, asili ya mwanadamu ni kutokufanya nini? Kuridhika. Lakini kuna vitu ambavyo unakuwa unajikuta kabisa bado kuna msukumo wa kimungu, achana wa mapepo, tamaa za kibinadamu za kipepo. Kuna msukumo wa ndani ambao unakuwa unakuonyesha, no, hapa sio level yako, pambana zaidi. Hapa sio level yako, pambana zaidi. Hata kwenye maisha ya ulimwengu wa kiroho ya maombi, unaweza omba ukanena kwa lugha ukagaragara, unainuka, lakini bado kuna nguvu inakwambia omba tena. Maanake level uliyoomba sio yako, kuna level nyingine. Unaweza usome Biblia ukaelewa, lakini bado ukikaa baada ya dakika chache unaambiwa soma Biblia, wewe bado hujaelewa. Maanake level uliopo sio yako. Ni kukosa kuridhika kwenye kitu fulani, kukosa kushiba, bado una njaa ya kufanya kitu kingine.
Ujue level ulionao sio yako. Unanielewa kidogo? Eh? Sasa basi hapa ni mtu, hii ni laana inayokusimamisha eneo moja kwa sababu mtu ameitamka au miungu imetamka. Sawa? Lakini katika yote ni lazima kubadilike. Lazima kufanyaje? Kubadilike. Uzao wa Ibrahimu sio uzao, vitukuu vya Ibrahimu vikajikuta vimebaki wapi? Utumwani. Yusufu amekuwa waziri mkuu, amezeeka, amekufa. Farao, huyo rais wa hiyo kipindi, akakufa. Umeelewa? Farao mwingine alipochomoka, ambaye hajui Yusufu ni nani duniani, hey, walielewa kwamba dunia hii inaendaje. Umenisikia? Kuna watu wanakutesa leo kwa sababu hakuna mtu wa kutetea mtu kwenye familia. Kuna watu wanatesa ukoo mzima kwa sababu hakujatokea mtu wa kutetea familia. Unapovuka mipaka, Mungu atakuinua kuwa mtetezi wa familia. Na kuombea Mungu akufanye kuwa mtetezi wa familia. Wewe ambaye ni mtetezi wa familia, wanaweza kukupiga vita, lakini aliyekufanya kuwa mtetezi atakutetea. Umeelewa? Unaweza kuwa leo tunateseka hapa, ndio, lakini kati yenu hapa kuna mtu ataibuka kuwa mtu wa kwanza kumiliki kampuni inayoeleweka ndani ya familia, na mwisho wa siku historia ya familia ikafanyaje? Ikabadilika. Watu wanakuwa na mtu wa kujivunia. Umeelewa? Hey, hapana hii kwenda na kurudia njiani. Sawa? Sasa tulisoma maandiko hapa, Ayubu anafika na laani siku yake ya kuzaliwa. Anasema ipotelee mbali siku ambayo mimba ilitungwa, siku ambayo baba na mama walikutana kitandani, hiyo siku ifutwe duniani isiwepo tena. Maanake kuna watu ambao shetani anaweza kupitisha kwenye vipindi vigumu, unafika mahali unajuta kuzaliwa. Kama uliwahi kujuta kuzaliwa, ukatamani kufa, ukatamani upotee duniani, ujue ulijenga nguvu na mamlaka ya roho ya mauti juu yako wewe. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani moyo wako na nafsi yako uliviambatanisha na roho ya mauti ama nguvu ya mauti. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo nguvu unaweza ufike mahali ukaombewa, amani ikaingia ndani ya moyo wako. Umeelewa vizuri? Ukaona kweli una faida ya kuishi. Lakini kwa sababu ulishafika mahali ukaona ni heri kufa, kuishi hakuna faida, hiyo nguvu itakuwa inaenda, utaifukuza leo, itakaa baada ya muda itaibuka tena. Itahitaji kuja kukuchukua, maana ulijikabidhi mwenyewe. Nani ananielewa kidogo hapa? Ikishindwa kukuchukua nafsi yako na mwili wako upotee duniani, watakuwa wanawinda vitu unavyovifanya, kwa sababu wewe mwenyewe ulishasema hakuna faida ya kuishi tena duniani. Hasa wanaangalia faida yako ya kuishi duniani, unatakiwa ufanye nini kitakachosababisha uwe na amani? Unatakiwa ufanye nini kitakachosababisha wewe uweze kuwa na mahusiano mazuri na Mungu? Wanagundua ni biashara itakusababisha wewe ufanye biashara, uwe mwaminifu kwa fungu la kumi, neema ya Mungu itakuwa juu yako, utakuwa na uwezo wa kutengeneza historia kwenye familia, kwa sababu miungu mingine haitakuwa na mamlaka juu ya familia, kwa sababu wewe umesimama kuwa mwaminifu kwenye madhabahu ya Mungu. Kile wanafanya, wanaua biashara. Unanielewa? Wanajua ni kazi inasababisha wewe utengeneze mahusiano yako mazuri na Mungu, ambayo itakupelekea ufike mahali mizimu ikitaka kujenga miungu yoyote kwenye familia, una uwezo kuibomoa. Mfano kwamba wewe umetengeneza mahusiano na Mungu leo, mtu kwenye familia anaweza kuwa mdogo wako ama kaka yako, sawa? Anaenda kwa mganga wa kienyeji, anatoa sadaka ya ng'ombe, lakini wewe umetoa sadaka milioni 10 kwenye madhabahu ya Mungu. Ukimwambia Mungu, nahitaji familia yetu inuke, navunja madhabahu za giza, navunja ngome za kuzimu, huyu anayepeleka ng'ombe atapigwa na wao waganga, kwa sababu wewe madhabahu yako itakuwa na nguvu. Kwa kile wanafanya ni nini? Wanavunja kazi, kwa sababu wewe mwenyewe ulishafika mahali ukasema ni heri nisingezaliwa, ni heri nisingekuwepo. Mwingine sio wewe ulitamka, mama anasema sijui kwa nini nilikuzaa toto kama wewe, ningejua ningekutoa. Maanake amefuta siku yako ya nini? Ya kuzaliwa. Hiyo nguvu itakuwa inaishi. Ukifanya vitu, unafanya mema kwa watu, Watu wote wanakutukana, wote wanakugeukia jaribu, moyo unauma. Kumbe kuna mtu alisema ni heri usingekuwepo. So wewe hauna faida, huna nguvu yoyote ya kusema mtu atajivunia kuna mtu kwenye familia, kwa sababu tayari kuna mtu alishasema ni heri usingekuwepo, ulifutwa. Kila nguvu, kila neno lililokufuta kwenye ulimwengu wa watu kufanikiwa, leo nataka tulimalize. Uwe na nguvu na nikuingize kwenye ulimwengu wa watu wanaofanikiwa. Kila mamlaka ilisimama wakatamka hutafika mahali, wewe nasema kwa jina la Yesu, baada ya maombi haya utaenda mahali pako, na inawezekana. Haleluya. Anasema hiyo siku iwe giza, hiyo siku iwe nini? Giza. Sawa. Mtu anafika mahali anasema, yani wewe tusingekukaribisha kwenye nyumba, sijui hata kwa nini tulikukaribisha. Yani yale maneno wewe unaweza apuuzia tu, hawezi kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, mnaombaga tu vya nani vya shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, ya mlegezo. Simama imara, komaa. Ndio maana mimi mizimu, mtu niko naombea pepo hapa, mizimu naombea mtu, pepo zinaanza kanisa lako lazima tufunge. Yaani hiyo pepo ni kuivunja. Tena hata kama nilikuwa nakusudia kufukuza pepo moja, nitafuata na aliyeituma na mahali wanazaliwa huko huko kwenye kambi yao, nitatimbulisha kambi yote na kuvunja yote. Hakuna masiara. Mtu anayekutamkia maneno mabaya, ujue huyu mtu ana nguvu anayojivunia nyuma yake. Na kama hakuna nguvu anayojivunia na nyuma yake, kuna nguvu imemsukuma atamke, maana hiyo nguvu iko tayari kutekeleza neno analolitamka. Sasa leo kila nguvu iliwahi kusukuma mtu akatamka maneno mabaya juu yako, hiyo nguvu leo tunaistopisha, na ninatuma nguvu ya Mungu leo ikuwezeshe kutamka maneno yanayoenda kutekelezeka na kutimia katika jina la Bwana. Na wewe na kuweka kwenye hesabu ya watu waliofanikiwa, ukafanikiwe kujenga, ukafanikiwe kumiliki nyumba yako, ukafanikiwe kumiliki magari yako, ukafanikiwe kufanya biashara inayoeleweka, ukafanikiwe kufungua kampuni inayoeleweka, ukafungue kanisa ama huduma inayoeleweka, maana nyuma yako kuna Mungu aliye hai. Nani amenielewa? So leo ni kuvunja kila nguvu ya maneno ambayo yametuweka kwenye limitation, kwenye mipaka, yamezuia tusifike mahali fulani. Haijalishi aliyetamka alitamka ukiwa hujazaliwa. Nasema kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Alikuwepo wakati wanatamka, na sisi sasa hii yupo, na kwa sababu yupo huyo huyo tutamtumia. Maana amesema tumuite ataitika. Tunamuita leo, tunamuomba Bwana kwamba kuna watu walitamka maneno, haijalishi walitamka tuko mimba, walitamka tukiwa hatujielewi, walitamka tukiwa hatupo, waliita majina, walichukua nguo wakasema vitu. Leo lazima hiyo maneno yao tuyastopishe, na sisi tutoke hapa tuwe uzao mpya, uzao mteule katika Bwana, ambao tunarithi baraka za Bwana, wenye uwezo wa kufika mahali petu kwenye baraka.
Amen. Amen.
Nani ananielewa? So ndio maana jana tulisoma kwamba Mungu akamwambia Yoshua, ondoka wewe na watu hawa, vuka mto Yordani. Baada ya kuvuka, mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, kufanyaje? Kumiliki. Haleluya. Kwa nini naambia baada ya kuvuka? Alielewa kuna maneno ya mpaka ambao Mungu mwenyewe aliyatamkaga kwamba hawa lazima wawe watumwa. Hasa kuanzia saa hii wakitoka hapa, wafalme nimeweka mikononi mwako Yoshua, mashujaa nimeweka mikononi mwako Yoshua, wote watakaosimama kuwazuia nimeweka mbele yako. Na mwisho wa siku mstari wa 6 anasema hakuna atakayesimama mbele yako, hatakuwa na nguvu mbele yako. So niko na kuombea baada ya kuvuka haya maombi kuanzia Jumapili kuendelea mbele, yote hata kama ni wa kuzimu ametoka kuzimu moja kwa moja, hatakuwa na nguvu ya kuzuia ndoto zako, hatakuwa na nguvu ya kuzuia hatima yako. Baada ya kuvuka hakuna kitu kitakachozuiwa. Lakini huku walitamkiwa wote watakaoishi kwenye nini? Kwenye laana. So kumbe lazima atokee mtu wa kukutoa upande A kukupeleka B. Lazima atokee mtu wa kukutoa kwenye laana na kukupeleka kwenye baraka. Lazima atokee mtu wa kukutoa kwenye kutembea polepole na kukimbiza spidi. Mimi nimetokea hapa, Wewe ambao ulifungwa kwenye laana, wakati wa kuingia kwenye baraka umefika. Nani yuko tayari kuingia kwenye baraka zake hapa? Nasema wewe uliyefungwa kwenye laana ya umaskini, wakati wa kuingia kwenye baraka ya utajiri umefika. Wewe uliyefungwa kwenye laana ya kutokujenga, wakati wa kwenda kumiliki nyumba zako umefika. Nimetumwa na Bwana kupitia mafuta babangu Nabii Elisha, nikuhamishe kutoka kwenye madhabahu za ukoo, nikupeleke kwenye madhabahu ya Bwana, nikutangaze wewe ni mbarikiwa, nikutangaze wewe ni shujaa. Ni nini? Kila aliyeua ndoto yako leo, hata kama alikufa, tunamfuata kwenye kaburi. Hata kama ni mifupa, tutachomoa hiyo nguvu ya baraka aliyoikalia. Lazima akuachie uanze kusonga mbele. Biblia inasema kuna siku moja, kuna mhubiri mmoja anaitwa Elisha, alikufa na upako wa kufufua watu, akafa akawa mifupa. Wakati mtu mmoja alifariki, watu wanaenda kuzika, wakaogopa Washami, wakatupa mwili ukaangukia kwenye mifupa iliyolala, iliyokauka na upako wa kufufua watu. Jamaa akasema, we fufuka. Mifupa ikasema hatugusani na wewe, fufuka. Ninakuombea leo, tunawafuata wachawi, hata kama wamekaa na picha yako, hiyo mifupa itaipeperusha hiyo picha. Hata kama wana majina yako, hiyo mifupa itafukuza majina yako. Hata kama umelala na nyota yako, hiyo nyota yako wataiachia. Nasema wataiachia hiyo nguvu yao waliokufa nayo, kwamba ni ya uwezo wa kuloga watu. Tunafuata leo, tunawabadilisha. Lazima waachie nyota yako, ni lazima uende mbali. Haleluya. Uko tayari? Niko naongea na mababu na mabibi. Umenielewa? Leo ukiota ndoto, unaweza shangaa uta ndoto hapo nagombana na mtu. Unaweza mimi babu yako nimekuja kukuchukua. Mwambie wewe siji, ninaenda zangu. Unanielewa? Unaweza ukatae ukae hivi, mtu akamwambia wewe njoo kijijini, unapigwa simu, njoo kijijini kuna dharura, babu yako anaumwa sana. Mwambie nitakuja akikufa. Na asikufe kabla sijamaliza mfungo. Nani ananielewa? Kazi ya mtu ambaye ni mchawi ama shetani ni kumtoa mtu kwenye njia inayompeleka kufikia mahali pake. Umeelewa? Kazi ya shetani ni kukutoa kwenye njia inayosababisha ufikie mahali pako pa baraka. Ndio maana niliwaambia jana kwamba Yeriko ulikuwa umefungwa. Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa nani? Wa Israeli. Hakuna mtu aliyeingia wala kutoka. Hii njia ilikuwa ni njia ambayo lazima baada ya kuvuka mto wanatoka waingie nchi ya nini? Ya Yeriko. Haleluya. Baada ya kutoka Yeriko, wawapike kwanza wa Yeriko walioko mle ndani, halafu wavuke waendelee wapi? Njia ya kuelekea Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kukawa kumefungwa, lengo ili watafute njia nyingine. Tumeelewana? Kuna wakati unaweza upitie vipindi vigumu ukalalamika, mimi nimekosea wapi Mungu? Kumbe hata hujakosea wapi Mungu. Kuna ukuta tu umewekwa ili uache vya Mungu wakupate vizuri. Lakini ukiwa na Mungu, nakwambia Mungu atakupa mbinu ya kuzunguka ukuta bila kuusukuma. Tumeelewana vizuri? Na huu wakati tunapoingia haya maombi, mimi ninaamini kuna watu wanaenda kuvuka. Hivi kama wewe Mungu alikuleta hapa kanisani na shetani anajua kwamba umefika hapa kanisani kupitia Pastor Kalinga ama kupitia Pastor Sara, wewe utajenga gorofa. Usiwahi zani watakwambia wewe utajenga gorofa. Hapana. Hawatahangaika kuongelesha vya gorofa. Kile watahangaika nacho ni watatumia mbinu zote wahakikishe unatoka karibu yangu. Maana wanajua mimi ndiye niliyebeba nguvu ya kukufikisha wapi? Kumiliki gorofa. Ndio unaanza kuona vitisho vingi, mara huko kanisa lile usiende, hiyo kanisa wanaitisha pesa, hiyo kanisa mchungaji anapenda hela, hiyo kanisa mchungaji mdogo mdogo, hiyo kanisa, hiyo kanisa, maneno mengi. Shida hata sio kanisa, shida wani, shetani anaelewa Kupitia huyo pasta wa hiyo kanisa unaenda miliki nini? Gorofa. Na kwako kuna watu waliweka maagano marufuku kumiliki nini? Gorofa. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli hawakuingia wengi Kanani kwa sababu wengi wao Mungu hakupendezwa nao, akawaulia jangwani. Akawaulia wapi? Hebu nikuulize swali, huyu Mungu kama alikuwa hawapende hao Waisraeli, alitumaje Musa kwenda kuwachomoa pale kwenye nchi ya Misri? Ina maana alikuwa anawapenda. Maana Biblia inasema ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na ya 4, wakati Mungu anamtokea Musa anamwambia kilio cha watoto wangu wana wa Israeli kimenifikia. Sio mtoto wangu, watoto wangu. Kimefanyaje? Kimenifikia. Ina maana wote. Na Mungu alikuwa na uchungu na wote. Umeelewa? Lakini hawa jamaa walikuwa wanakorogana na Musa kila dakika. Shetani alikuwa mnaenda kwenye nchi ya Kanaani wote. Haya haiwezekani. Wanakoroga Musa. We Musa unatuzuruga. Musa akikasirika tu. Oh sawa, mnanifanya mimi sielewi kwa sababu niko na kigugumizi. Sasa Mungu, hawa watu wakufe leo, wasikufe kifo cha ukoma wala cha ukimwi. Baba, mdongo ufunguke, uwameze na ujifunge. Watu paa, udongo unajifungua, wanaingia ndani, wanajifunga. Pap, maisha ya kwenda Kanaani imefanyaje? Imeisha. Aliyesababisha ni nani? Wametukana Musa. Kuna wakati shetani anaweza kukutega mtego ugombane na baba yako wa kiroho ama mchungaji wako, ili kuhakikisha maneno na manunguniko yanayotamka baba yako yawe kifungo chako, usiende popote. Kuna wakati unaweza hata ugombane na mama yako mzazi, kama shetani anajua huyu mama yako mzazi ndio amebeba nguvu ya baraka, watakuvuruga na yeye kila wakati mpaka mwisho mama aseme najuta kukuzaa wewe, ulikaa tumboni mwangu miezi 9, tutaona. Na ukiangalia kweli umemkosea, kweli umefanyaje? Umemkosea. Ile nguvu, yale maneno ndio shetani makofi makofi makofi, umeweza. Maana ametamka. Na wewe unasema ya mama yangu yatanifanya nini? Si umenielewa Kiswahili? Mbaya zaidi, saa ya kuongea kitu kama mtu amekukwaza, utaongea kwa hasira na kwa msukumo kutoka kwenye vilindi vya tumbo lako mpaka kwenye moyo. Hiyo neno linalotoka linatoka na nguvu yote. Lakini saa ya kusamehe, mara nyingi unasamehe kutumia mdomo. Unatamka tu nimekusamehe. Unasahau nguvu uliyoitumia kutamka hilo neno. Sawa? Hata saa ya kufuta maneno, nafuta maneno yote niliyokutamkia mwanangu, kuanzia leo ubarikiwe. Hiyo baraka anayokubariki ya pili, nguvu unayoitumia kuitamka ni tofauti na nguvu unayoitumia kukulaani. Sasa ile ya kwanza iliyotamka ikiwa anamaanisha, akiwa yuko serious, ndio itabaki imara. Lakini hizi za pili zitapeperushwa na upepo. Kwa hivyo kama uliwahi kutamkiwa maneno, hata kama mama alifuta, baba alifuta, sijui bosi wako alifuta, nani alifuta, mume alifuta, ama mchumba alifuta, lakini ndugu, kumbuka kwanza alikutamkia ilikuwa iko kwenye wakati gani. Mara nyingi maneno mtu anapotamka akiwa kwenye maumivu makali huwa anatamka akimaanisha. Mtu akitamka kitu akiwa na hasira, maneno yale huwa yanakuwa na nguvu. Na ili ujue hasira huwa zinatumiwa na Mungu, ndio maana hata niko naongea na mimi hapa hivi, niko naongea na wewe hapa hivi. Hivi kwa taarifa yako hapa nina hasira 100% za kibinadamu, sio za kipepo. Unanielewa? Yaani hapa hivi ukitaka kujua niko mkali, wewe kuja unichokonoe, utaelewa nikoje. Unanielewa Kiswahili vizuri? Mungu hatumikagi na mtu ambaye hana uwezo wa kupandisha hasira wakati ambapo yeye ameshuka. Umenisikia vizuri? Ndio maana wakati ambapo mtu anatamka maneno mabaya, hiyo nguvu hiyo ya hasira, sio shetani anakuwa yuko karibu. Ukitamka hilo umemaanisha, na umemaanisha kwa sababu kuna vitu unatamani vitokee, kuna vitu unatamani usivione tena. Wanaelewa hii uko serious, hiyo neno linashikiliwa. Ukiwa kwenye maumivu makali ndani yako, kiu yako ni kutamani kutoka kwenye hii hali, alafu uliyemuona aliyekusababisha unatamani anguke dakika hiyo hiyo ukiwa unaona. Umeelewa? Yale maneno yotamka katika yale maumivu, ndio Mungu anafanya nini? Anasimamia yale.
Na kama si Mungu, shetani anayasimamia yale. Ukiona Biblia inasema tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, usizani alikuwa anataka waliofiwa. Alikuwa anatamani watu wenye moyo wa kuugua, kuomboleza, wakiwa na uchungu ndani. Sio uchungu wa kupigwa na mume wake wala baba yake wala mjomba wake. Uchungu wa kumhitaji Mungu afanye kitu. Alafu atembelee ule uchungu, kwa sababu watakuwa wanaongea kitu wakiwa wanamaanisha. Wewe unadhani ukitaka kuomba lazima Roho Mtakatifu anashukaga. Anashukaga kwa nini? Ili uache masiara, uongee ukiwa uko serious. Apoteze fahamu za kawaida ili akili yako ichanganyikane kidogo, unakuwa kama umeroga kama umeelewa hivi, ndio uongee vitu vinavyoeleweka. Ila leo haijalishi ulitamkiwa nini, Mungu aliye hai nataka amimine damu yake, afute hayo maneno yote uliyotamkiwa, atengeneze maneno mapya. Hata kama ni mimi niliwahi kutamkia, kwa jina la Yesu aliye hai nafuta. Mungu akukomboe. Na mimi nakuombea leo, Mungu akuvue roho za baba zako, bibi zako, babu zako, mama zako. Mungu akufanye kuwa wewe aliyekukusudia. Kama alikuumba kuwa muombaji, Mungu akufanye kuwa muombaji. Hiyo mizimu iliyoingia hapo katikati inasema mwisho. I wish watu wangekuwa wananielewa. Nasema mwisho. Wewe uliyeumbwa kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu. Hiyo roho ya kiburi mwisho inakuzuia kwenda kwenye hatima yako, inakuchelewesha kwenda kwenye hatima yako. Ilitoka kwa babu, nasema babu akutoke leo. Ilitoka kwa bibi, bibi akutoke leo. Ilitoka kwa mganga, mganga akutoke leo. Ilitoka kwenye maneno ya kinywa, hayo maneno yakutoke leo. Simama imara katika Bwana, ufike kwenye level yako. Kama ni wewe nakutabiria, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo ninajitoa kwenye laana ya maneno kwa jina la Yesu. Amen.